Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tuzungumze nukati kidogo zinazohusiana na wenzetu waliokuwemo makaburini. Jambo la kwanza, watu waliokuwa makaburini wanatamani lau tungejua neema wanazozipa ikiwa wao ni waumini wa hakika. Sheikh Omar, kwa kufahamu, ni miongoni mwa hao ambao wanaotamani tungejua namna anavyoishi kule. Ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Na sana natamani watu wangu wangejua kwa kunisamehe mimi Mola wangu, bima ghafara li rabbi ma ya, kwa kunisamehe mimi Mola wangu, waja'alani minal mukramin, na kunifanya mimi miongoni mwa waliokirimu. Kwa hiyo moja, tufahamu kwamba watu wa makaburini, moja ya tamaa yao kubwa ni sisi kujua zile neema wanazopata. Lakini la pili, watu wa makaburini huwa wanafurahi, na hii inatupa liwazo na inatufurahisha kwamba watu wa makaburini si kwamba tu ukimweka kwenye mwandani vile ndio kabanwa hivyo hivyo moja kwa moja mpaka kiyama. Ule mwandani fananisha na mahala kila binadamu alipotoka, ni mahala finyu, lakini baadaye alikutana na watu ambao hata alikuwa hawajui. Na kaburini ni hivyo hivyo. Alamul barzakh, unapitia kwenye al-lahad, kwenye mwandani, lakini unakutana na watu chungu nzima. Watu wa makaburini wanafurahi. Suratul Imran aya 170. Furaha zao ni mbili. Moja, yale Mwenyezi Mungu aliyowapa katika fadhila zake. Furaha ya pili, ikiwa hawa walioacha katika dunia bado wanaendelea kufanya kheri, ni furaha kubwa sana kwao. Farihin bima atahumullahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kwamba walipozungumzwa wale shuhada Uhud ndani ya Qur'an, miongoni mwa mambo waliotajwa nao katika neema ni kwamba ni wenye kufurahika sana na yale Mwenyezi Mungu aliyofadhilisha katika neema zake. Lakini wayastabshirun, mimi napenda kuitafsiri kama alivyofasiri Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Ar-Ruh kwa musharaka, ile istibshari kwa musharaka ni kwamba wanafurahishana kutokana na maisha wale ambao bado hawajawaendea kule, hawajakutana nao, wale waliofarakana nao katika dunia wakawaacha katika dunia. Hii ni tafsiri ya Jami'ul Bayan, Abu Jaafar At-Tabari ndivyo kafasiri hivyo kwamba watu waliokuwemo makaburini huwa wanafurahishana wenyewe kwa wenyewe, lakini miongoni mwa mambo wanaofurahia ni kuona watu wanatenda matendo mema. Wa qul i'malu fasara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, wewe tenda tu, Mwenyezi Mungu ataona matendo yenu na mtume ataona matendo yenu, lakini na waumini pia wanaona matendo yenu wakiwa hai na wakifa. Hadithi kutoka kwa Anas bin Malik.
Anaeleza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ikhwanakum wa ashairakum min almauta, asema a'malukum tu'radu ala ikhwanikum wa ashairikum min almauta fa in kana khairan istabsharu wa in kana ghaira dhalika qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma la tumituhum hatta tuwaffiqahum lima wafaqtana. Hadithi inasema matendo yenu mnayoyafanya yanaonyeshwa kwa ndugu zenu na jamaa zenu waliotangulia mbele ya haki. Ikiwa ni kheri wanafurahika sana, ikiwa si kheri wanasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa mujibu wa hiyo hadithi na hadithi mbalimbali ambazo ni sahihi, hii ni daraja ya hasan. Nyingine ambazo ni daraja ya sahihi kwamba maiti kule huwa kaombea dua waliokuwa hai, moja ya jambo ambalo shughuli za watu waliokuwepo makaburini. Kwa hiyo kujua tu kwamba watu waliokuwa kaburini wana fursa ya kufurahi, basi tufurahia sana mtu ambaye anayekufa hali ya kuwa ni muumini, ambaye aliishi maisha aliyoishi Sheikh Omar Al-Hadi na mzee wetu mzee Al-Hadi Omar na wengine katika wazee wetu hao. Sasa nikupe bishara, rejea kitabu Ar-Ruh cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, nadhani masala ya pili au ya tatu. Kwa ufupi tu ni kwamba wanaeleza mambo mazuri ambao watu wa makaburini wanayo. Jambo la ni atazawuru, natembeleana. Mrejee Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ili talaki, wanakutana. Lakini la nne, la tatu, wana atadhakuru, kukumbushana. Kukumbushana. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambao wanayo hawa waliokuwemo kaburini, wanakumbushana nini? Wanakumbushana mambo haya ya dunia. Idha qubidat nafsu abdin talaqaha ahlu rahmati min ibadillah kama yalqawna albashira fi dunya fayuqbiluna alayhi liyasaluhu fayaqulu ba'dhuhum li ba'd undhuru akhakum hatta yastariha innahu kana thumma yuqbiluna alayhi fayasalunahu ma fa'ala fulanun wa ma fa'alat fulanatun hal tuzuwijati au hal tazawajati. Asema anapokufa mja akiwa ni mwema, wanampokea viumbe wa rehema waliokuwepo makaburini. Kwa hiyo moja ya tabia za watu wa kaburini hukutana kwa ajili ya kuwapokea wanaokufa waliokuwa hai. Kwa hiyo wanawapokea wale. Katika kuwapokea amefananisha, sema kama yalqauna albashira fi dunya, kama vile wanavyompokea mtu wa kheri, mtu mwenye habari ya furaha katika dunia. Na sasa nikwambie kitu cha ajabu, watu wema waliokuwemo makaburini wanafurahia. Moja ya furaha sana ni siku mtu mwema akifa, kwa sababu wanakutana naye. Sisi huku twalia, kule haya mambo yatakiwa kutuyafahamu. Amfikia pale, akimfikia yule bwana ili wamuulize, wao husema kuambia, muacheni, undhuru akhakum hatta yastariha, mwacheni ndugu yenu ili astarehe, apumzike. Innahu kana fi karbin, hakika huyo alikuwa katika shida kubwa ya kutolewa roho, taabu kubwa ya kutolewa roho. Kumbe kutolewa roho ni taabu, mpaka watu waliokuwemo kaburini wanamuonea huruma anayekuja, anayekufa, kwamba alikuwa kwenye tabu kubwa. Wakimwacha kisha wanamwendea wamuulize, fulani anafanya nini?
Katika dunia. Na yule fanya nini? Kaoa, kaolewa, kaolewa yule au kadha wa kadha. Ukisoma Atadhkira ya Imamu Al-Qurtubi, yafikia mahala ameandika kwamba mpaka afikia mahala mtu anauliza hata wa fulani vipi. Wewe huku duniani unapata nafasi ya kuuliza kuku, kule kwa nini unapata nafasi? Uko katika neema, raudhu min riyadhil janna. Kwa hiyo tufeni, tujitahidi tufe kama walivyokufa watu wema, kwa maana tuishi maisha walioishi watu wema. Siku ya kufa kwetu tufe kama walivyokufa watu wema, makaburi kwetu iwe ni mahala pa starehe. Nimeona hadithi ya Mtume Muhammad ikisema kwamba watu waliokuwepo kaburini hawatamani kurudi duniani, hawatamani kabisa kurudi duniani, isipokuwa shuhada waliokufa mashahidi wanatamani warudi ili wapigane vita tena wafe mashahidi. Lakini zaidi ya shuhada hakuna anayetamani kurudi dunia. Kama je hivyo ndivyo, nikuulize swali, kufa raha si raha? Ha? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.